La Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake kutufikisha siku ya leo. Sio kwa nguvu zetu, kwa uweza wetu, kwa matendo yetu, hapana, lakini ni kwa neema ya Mungu. Wengi wanateswa, wanasumbuka, wanalemewa. Wengi wamefika kiwango cha kukata tamaa, maana magumu yamekuwa mengi, shida zimekuwa nyingi, wanajiuliza wafanye nini. Na wengi wanafika hata kiwango wanasema wanaweza wakajiua, watoke hata katika dunia. Unaangalia pesa zimekwisha, bibi na mume hawasikilizani, watoto na wazazi hawasikilizani. Unakuwa mwili nao umekuwa mgonjwa, umejisikia uko dhaifu. Katika kazi kuna vita, shida, makokotano kati ya wenzenyu wa kazi, kati ya wenzenyu wa wanafunzi, wala walimu, wala katika maisha. Unaona maisha inakuwa tugize, inakuwa sijui nikwambie nini, maisha inakuwa magumu, haina tumaini, hali ambayo haina tumaini. Unakuwa unajiuliza ufanye nini. Leo ninataka kukwambia usikate tamaa, usikate tamaa, kuna dawa. Haleluya, kuna dawa ya ushindi. Wengi wanaweza wakawaza sio hivyo, wala wanawaza ni ujinga wala upumbafu. Hapana, kuna dawa ya ushindi. Msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza inasema habari ya msalaba kwa wale wanaoamini, kwa sisi ambao tunaamini, msalaba wa Yesu ni nguvu, ni ushindi. Na wasioamini kwa wanaona kama vile ni upumbafu, ni ujinga, haiwezekani msalaba. Lakini leo napenda kukwambia huo msalaba uzingatie. Huo msalaba una siri ya ushindi. Huo msalaba ni wa thamani sana. Mimi nauzingatia msalaba, na hapo nimepata ushindi. Kuna wimbo moja inasema, asante kwa kufuata maneno ya wimbo. Wanaoijua mzuri wanaweza wakaendelesha. Na abarikiwa aliyetunga wimbo huu. Kwa sababu neno la msalaba kwao wapoteao ni upuzi, bali kwetu tunaookolewa ni nguvu ya Mungu ya wokovu. Kwa sababu neno la msalaba kwao wapoteao ni upuzi, bali kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu ya wokovu. Damu ilimwangika juu msalabani, tusafishwe dhambi zetu ili tuwekwe huru. Wokovu tumeupata toka msalabani, Yesu alipoteswa juu msalabani, damu ilimwangika juu msalabani, tusafishwe dhambi zetu ili tuwekwe huru. Wokovu tumeupata toka msalabani, oh Yesu alipoteswa juu msalabani. Chini ya msalaba wa Yesu twasamehewa dhambi. Chini ya msalaba wa Yesu tumeponywa magonjwa. Chini ya msalaba wa Yesu ndiko kuna amani. Chini ya msalaba wa Yesu ndiko kuna furaha. Chini ya msalaba wa Yesu twasamehewa dhambi. Chini ya msalaba wa Yesu tumeponywa magonjwa. Chini ya msalaba wa Yesu ndiko kuna amani. Chini ya msalaba wa Yesu ndiko kuna furaha. Ukilemewa na magonjwa, matatizo yakikusonga, maisha yakiwa magumu, shida zikikuzidi, enda chini ya msalaba, chini ya msalaba wa Yesu, magonjwa, shida, dhambi zitakwisha. Ukilemewa na magonjwa, matatizo yakikusonga, Yakiwa magumu, shida zikikuzidi, enda chini ya msalaba, chini ya msalaba wa Yesu, magonjwa, shida, dhambi zitakwisha. Chini ya msalaba wa Yesu twasamehewa dhambi. Chini ya msalaba wa Yesu tumeponywa magonjwa. Chini ya msalaba wa Yesu ndiko kuna amani. Chini ya msalaba wa Yesu ndiko kuna furaha. Chini ya msalaba wa Yesu twasamehewa dhambi. Chini ya msalaba wa Yesu tumeponywa magonjwa. Chini ya msalaba wa Yesu ndiko kuna amani. Chini ya msalaba wa Yesu ndiko kuna furaha. Haleluya! Msalaba wa Yesu ulichukua dhambi zangu, ulichukua dhambi zako ndugu yangu. Mara ulitenda dhambi, ndiyo, na zinakulemea, unajaa na majuto, unajiuliza utafanya nini. Uende chini ya msalaba wa Yesu. Alinisamehe, anaweza kakusamehe. Maana angehesabu dhambi za mwanadamu, hakuna hata mmoja ambaye angesimama. Katika kitabu cha Zaburi 130 mstari wa 3, angehesabu dhambi, hakuna hata mmoja ambaye angesimama. Lakini kwake kuna msamaha ili apate kuogopwa. Alituma Yesu kwa ajili yetu, alikufa kwa ajili yetu, na msalaba wa Yesu umetuponya. Msalaba wa Yesu umetufungulia mlango wa mbinguni. Haleluya! Msalaba wa Yesu, shika msalaba, zingatia msalaba, shuka mbele ya msalaba. Magumu unayo chini ya msalaba, uende mwambie Yesu, mwambie Bwana, ninakuja, ninashuka, ninashuka, ninashuka chini ya msalaba wako Yesu, unisamehe. Haleluya! Bwana Yesu yuko tayari kukusamehe. Alinisamehe, anaweza kukusamehe. Yuko tayari kila sana dakika. Maadamu angali kwenye kiti cha neema, ni wakati wa kutengeneza maisha yako. Wende chini ya msalaba, umwambie shida zako, umwambie matatizo yako, umwambie magumu ulionayo. Bwana Yesu atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana lipewe sifa, jina la Bwana litukuzwe. Yeye ni Mungu anayestahili kuaminiwa. Atukuzwe kwa kumtuma mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wasioamini kazi ya msalaba wanasema haiwezekani. Mungu kutuma mwana wake wa pekee kutia mtoto wake kwenye msalaba haiwezekani, lakini ni hivyo ndivyo ilivyo. Mungu siye muongo kusema amemtuma mwana wake kutuokoa. Mungu alimtuma Yesu kutuokoa, na kwa kupigwa kwake, kwa kuteswa kwake, kwa kuuawa kwake, sisi tumepona. Na ndio maana tunashuhudia kwetu ni nguvu. Msalaba ni nguvu, msalaba ni nguvu, msalaba ni ushindi. Usilie tena, enda chini ya msalaba. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Msalaba naukumbatia, msalaba ninaukumbatia, msalaba ninauzingatia, msalaba ninaushika hata nitakapopata taji. Ninakataa kunyang'anywa, ninakataa kunyang'anywa. Msalaba wa Yesu, msalaba, msalaba, msalaba ninauinua na kubariki. Haleluya, ninaupenda ingawaje umedharauliwa na wamoja, lakini mimi msalaba ninaushika na ninaupenda, ninaupenda msalaba wa Yesu. Haleluya, asante Yesu.